Serikali ya kaunti ya Homa Bay inawania kuimarisha uzalishaji wake kunradhi, katika sekta ya pamba, kilimo cha samaki na biashara. Na katika uzinduzi wa kongamano la pili la uwekezaji wa kimataifa, gavana wa kaunti hiyo Gladys Wanga anasema kuwa kaunti yake iko tayari kuwakaribisha wawekezaji kutoka pande zote duniani. Gavana anasema kuwa wakulima na wafanya biashara katika eneo hilo wamejiandaa vya kutosha, ila wanahitaji usaidizi wa kifedha na kiteknolojia ili kuimarisha mazao yao. Usajili wa kuhudhuria kongamano hilo litafanyika kutoka tarehe 27 hadi tarehe 29 mwezi Februari na umefunguliwa rasmi.
We are very industrious people.
One particular area that's of interest for me is the cotton. The coming.
The conference is Unlocking the Bay of Endless Potential. And we have put forth several value chains that we would like investments in, one being cotton. We want to be leaders in cotton production. We want to be leaders in the edible oils value chain. We are leaders in the fish value chain, and we welcome investments in that area. And we also want to develop our tourism and unveil the hidden gem that is Homa Bay, because we have a lot of tourism potential as well.
By emulating the model set by Homa Bay County, we can collectively spur economic growth in county governments. This conference will exemplify the power of collaboration, showcasing how partnerships between counties, the private sector, and the government institutions can result in tangible and impactful outcomes. I encourage every county to consider adopting similar strategies to host investment conferences tailored to their unique strengths and opportunities.